Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine na wasaa mwingine tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha tena tukiwa salama na wazima tena wenye afya njema. Hivyo jina la Mwenyezi Mungu litukuzwe sana. Tunamshukuru Mungu aliye juu mbinguni kwa kutuwezesha kufika tena wasaa huu kwa ajili ya wakati mwingine. Nilisema leo tutazungumzia kuhusiana na mahusiano. Tuangalie ndoa za sasa hivi. Sasa kabla ya kuingia kwenye ndoa, nahitaji kwanza tujifunze swala la uchumba. Jue kuna wengine saizi wamefanya uchumba mpaka waingie kwenye tendo la ndoa ndo uonekane ni uchumba sahihi. Lakini uchumba ulio sahihi hamjaingia kwenye ndoa, msiingie kwenye tendo la ndoa. Sasa wengi huwa wanaunganisha vitu viwili kati ya uchumba, urafiki. Uchumba na urafiki ni vitu viwili tofauti. Urafiki ni pale ambapo unatafuta mchumba awe mwenzi wa maisha yako, yani awe mke wako. Marafiki unaweza ukawa nao wengi, lakini mchumba unaweza ukawa naye mmoja. Nasema hivyo kwa sababu mchumba ni mmoja peke yake. Ni yule kati ya marafiki zako uliyemuona anayefaa kuolewa na wewe, anayefaa kuolewa na wewe, anayefaa kuoa wewe. Kwa hiyo uchumba ni hatua iliyefikia kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa. Lakini urafiki kabla hamjaanza hata uchumba, ila mko kwenye prosesi za kuangalia uchumba wenu. Sasa leo watu wanafanya urafiki kuwa ndoa, alafu baadaye ndo iwe ndoa. Yaani anakuambia mimi na wewe ni wachumba. Si wachumba. Kama mmeshashirikiana kwenye tendo la ndoa, huo si uchumba, tayari mmeshaingia kwenye maagano. Tujifunze kupitia Isaka. Ya Ibrahim kipindi anataka kumuozesha mwanae Isaka, alimwambia rudi kwenye nchi za baba yako ukatafute huko mwenzi. Tena alienda kumtafutia alikuwa ni mtu mwingine tofauti naye, akaenda akamtafutia mwanamke akampata, akamleta. Na alivyomleta Isaka alifurahi sana alivyomwona yule mwanamke. Sasa kuna uchumba wa leo unaofanyika tofauti na uchumba wa zamani. Kipindi sisi tumekuwa, tulikuwa tunaona wazazi wetu, kijana akitaka kuoa anamwambia baba yake na mama yake. Baba anachukua hatua, anaenda anamtafutia kijana wake nyumba, anamtafutia mwanamke, mji anaojua na tabia zake na mienendo yao. Lakini leo hii sisi tunaweza tukakutana na mtu leo barabarani, kwa sababu umeshampenda, umeshamkubali kwenye moyo wako ameingia, unatamani kuingia hapo hapo kwenye ndoa. Hiyo sio ndoa. Na ndio maana unaona watu wengi wanaingia kwenye migogoro kwa sababu waliingia kwa tamaa zao, hawakuingia kwa ajili ya upendo. Sasa kuna tofauti mbili. Unapohitaji kuwa kwenye uchumba, usiende kwenye uchumba kwa kutumia ashiki. Ninapozungumzia ashiki, ninazungumzia unapoingia kwenye uchumba usitumie hisia za mahusiano. Kuna wengine wameingia kwenye ndoa wakitumia hisia za mahusiano. Yaani kwa sababu mmeingia kwenye uchumba, uchumba ndo bado moto moto, kwa sababu mahusiano ndo yamepamba moto, mtu anaingia kwenye mahusiano kwa kutumia hisia. Ingia kwenye mahusiano mkiwa mmependana wote wawili. Usije ukaingia kwenye mahusiano ikiwa hamjapendana. Yaani mnaweza mkakutana leo kwa sababu ya ashiki, mkawa mnaongea sana, ule mwamko ule wa kimwili ukawapelekea kuingia kwenye ndoa, lakini hiyo ndoa haitakuwa salama. Na ndio maana unaona leo